Kumekucha ndugu zangu, kumepambazuka. Halo, pambe tu, mi mzima, najua na nyinyi mtakuwa wazima. Mnaoumwa poleni, mnaouguza poleni, mliofiwa wenye misiba poleni, poleni vipenzi vyangu, mwenzenu nawapenda, ndio maana siachi kuwaletea umbea. Basi bwana, nimemleta mcheza mpira. Ila huyu kaka naye mweusi ka usiku wa balaa. Kaka mweusi huyu, kaka ana njino zimemchomoza, mashallah, pambe. Basi bwana, kaka mcheza mpira Azizi Ki, Azizi mwenye kii zake, Mkongo hatari mwenye mashallah, anaporusha lile teke kupiga kufunga goli na kuambia hatari watu Azizi, huyu Azizi Ki una balaa peke yako mtoto wewe. Basi bwana, juzi kati dada yetu Hamisa Mobetto alikuwa anatoka hapa anaenda Arusha na ndege za mama Kizimkazi. Azizi Ki naye alionekana uwanja wa Arusha Airport hapo Arusha. Sasa Azizi Ki alikuwa anatoka kwenye mambo yake. Najua juzi kati nahisi Yanga walienda kucheza Arusha. Yes, walicheza Arusha. Hamisa inasemekana alienda mpilani. Alienda mpilani huko huko Arusha. Hatukumuona uwanjani sisi waja, hatukuona sijui nini. Ila alienda mpilani watu wanavyosema, inavyosemekana. Sasa basi, huko uwanjani sisi hatukuona na Azizi Ki wala nini, wala sijui wapi wapi hatukuona na Azizi Ki wala nini. Ikaonekana Hamisa Mobetto anatoka uwanja nani? Uwanja hapo airport hapo. Hamisa Mobetto mwenyewe na mambo yake, anapita zake na Azizi Ki anapita zake. Au ni binadamu, au wanajuana, wakaonana, wakasalimiana, wakawa wanasalimiana, wanataniana. Basi kusalimiana na kule kutaniana kosa la jinai. Walitokea kule wameongozana pamoja, wanasalimiana, wanakuja wanataniana, basi ile likawa kosa la jinai. Kwa nini Hamisa Mobetto kasalimiana na Azizi Ki, kataniana na Azizi Ki, kashikana mkono na Azizi Ki? Atakuwa bwana yake. Kama sio bwana yake asinge kapata, wamepata wapi jasiri wa kuongozana pamoja hadi wamekuja kuachana pale, wanashikana mikono wanataniana. Jamani, jamani, binadamu. Yaani ukijiona wewe mbea, nikijiona mimi mbea, kumbe kuna watu wamenizidi. Jamani, hao ni watu wanajuana, hao ni binadamu. Ina maana hata wewe uko mtaani ukipita ukutana na mtu ambaye unamjua hutomsalimia wewe, utampita tu ili mradi umempita. Huyo kasalimiana naye kwa sababu anafahamiana naye. Haya, angempita tu angejisikiaje? Tayari mshazusha mpaka mnamfanyia na interview. Oh, vipi kuhusu Azizi Ki bwana wako? Haya, interview hapo kafanya Hamisa kashajibu Azizi Ki sio bwana wangu na kwa sasa hivi nipo single. Mkamuuliza vipi kuhusu Kevi yule DJ wa Nigeria, akasema Kevi yule nilishaachana naye muda. Mtu kawajibu kwamba hana bwana sasa hivi yuko single, lakini mnamng'ang'ania, mna kazi ya kuposti bwanako, Hamisa bwanake Azizi Ki. Jamani, binadamu, hebu fikia hatua vitu vingine mwe mnavichukulia simple, yani mnaviona tu kawaida. Kwa sababu binadamu kusalimiana ni kawaida. Mimi siwezi nikatoka nikawa naenda sehemu alafu nikafika sehemu nikakutana na mtu namjua nisisalimiane naye, sio kweli. Kwa ina maana ukisalimiana naye tayari bwanako, maana mpaka mtu unaogopa, unakaa roho juu, wasi wasi. Maana unajua tena hapa nikipita nikisalimiana na Bakari bwanangu, nikipita nikisalimiana na Juma nitaonekana mchumba wangu. Kwa nini waje mnakuwa na mambo ya hivyo? Kwa nini mnakuwa Waswahili? Kwa nini mnakuwa wababaifu? Kiukweli sio vizuri. Sio vizuri. Tena mimi kuna jitu hilo ndo huyu hapo Hamisa, huyu hapo clip, huyu hapo we, namchambia nini? Mimi nimekuwa tena kiokote, kila ninayemuona tena namleta hapa naokota na kuja na chamba bila sababu za msingi. Na chamba kwa mtu ambaye haendi sawa, ambaye ananikila, mtu ambaye mambo yake mwenyewe kawaida anaenda sawa, namchambia nini? Sina mnyoosha tu namwambia bwana hapa 1 2 3 vile vile. Lakini nyinyi tena waja nginja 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 nginja. Bwana yake haiwezekani washikane mikono, haiwezekani wafanye hivi. Jamani, mtakuja kuvunja mapenzi ya watu. Huyo Hamisa akasema tu yuko single, lakini pengine ana ubaya wake zito tu. Sasa nyinyi waja mnavyoanza hivyo na hasidi zenu, midomo yenu, wivu wenu huo kwamba fulani bwana yake Azizi Ki, mtakuja mvunje mahusiano ya watu, mtakuja mumwagie mtu huko ugali wake huko alipo. Azizi Ki pia na mahusiano yake, sio Hamisa, mtakuja mvunje mahusiano yake huko. Wanawake wengine vichwa vyetu vibovu, tuna hasira kali.
Tuna hasira kali. Ushasikia tena haya, mbona airport mmeongozana? Na huyo Hamisa, basi mimi kuanzia leo mimi na wewe basi. Jamani, Aziz Ki na familia yake. Mtakuja mumharibie huba lake. Huba lake zuri tu mwenyewe. Ana familia yake, si mnajua? Ana mke, ana mtoto. Nyinyi jamani, binadamu, hebu mwache mambo hayo bwana. Ifike hatua mwache mambo hayo. Mbona mnakuwa hivyo? Watu wasalimiane waseme mmenchefua nyinyi. Yaani mngejua mmenchefua ovyo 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 kasupu ya magozi. Yaani kosa la jinai kumshika mtu mkono kusalimiana naye. Yaani hapo wenyewe uko walipo naona wanajuta kwa nini pale airport tulisalimiana. Jamani, usanii kazi, utu wa kawaida ekaeka. Hey, jamani, yani mpaka nimechoka nilivyotumia hiyo clip. Ona, hey, mtu nakwambia na bwanake, sisi tulikuwa tunasema, mlikuwa mnasema nini? Mlishai kuona guest? Mlikuwa mnasema nini? Mlishai kukuta hoteli wana nani mkawaona winji wala live? Si mlikuwa mnasema tu, mnasema na hisia zenu mbovu kwa hisi watu. Mlikuwa mnasema mshai kuwafumania, mshai kuwashuhudia. Au mlikuwa mnakisema nini nyie waja? Fisadi nali asidi wa motoni nyie. Mna visokolo kwinyo, mna roho mbaya. Kazi kuharibia haribia watu na kuwazulia watu maneno. Zueni ambalo lipo, ambalo halipo liacheni, lipiteni. Kwani likipita lina nini ambalo halipo? Mpaka mkae mnazuazua. Sasa nimekuja kuwajuza, nimekuja kuwajibu. Jamani, au walikuwa wanasalimiana kwa sababu wanajuana. Hawana maaba yote, na hata kama wana maaba, uko mbele wa Mbeya tutawaletea, tutakuja kuwaambia kweli maaba yalikuwepo. Watu wangu mlikuwa mjayumba, mmesema kweli. Lakini huyu hana hata uba naye jamani. Mshikaji kama mshikaji. Hilo uba labda lianze kesho na kesho kutwa kama hivyo wanavyochekeana, waanze tena elele, mwanamke ajichekeshe kaa chizi kaona jala jipya ndo watongozwe ndo uba lianze. Lakini kwa uba bado.